Imani inayoleta mipenyo, imani inayoleta majibu, imani inayoleta majibu kutoka kwa Mungu. Kwa Mungu kuna majibu yetu. Kwa Mungu kuna mahitaji yetu. Kwa Mungu kuna kila jambo kwa ajili yetu. Imani yetu inatuunganisha na huo msaada ulioko kwa Mungu. Imani yako ndiyo connection yako. Na tukaona kuna levels tofauti tofauti za imani, viwango tofauti tofauti vya imani. Imani inaweza ikawa ndogo, imani inaweza ikawa kubwa, imani inaweza ikawa ya kiasi. Kwa hiyo kuna viwango tofauti tofauti vya imani, na wiki iliyopita tukaona imani inayotoboa dari ilivyoweza kumsaidia yule ndugu aliyekuwa amepooza. Kupoza ni hali ya kuishiwa nguvu. Kupoza kwa jinsi ya mwilini ni ugonjwa, na huo ugonjwa au maradhi hayo yanapokupata sehemu au mwili wako kwa sehemu fulani unaathirika, na unapoathirika basi moja ya features au mambo yanayoonekana makubwa yanayosababishwa na ugonjwa huu wa kupooza au mtu anapopooza, kwa kweli ni mtu ambaye amekosa nguvu. Kama ni mkono ukipooza, unaishiwa nguvu, hauwezi kufanya jambo lolote, unahitaji kusaidiwa. Yule ndugu alikuwa amepooza kiasi ambacho alikuwa hawezi kusimama mwenyewe, hawezi kutembea, hawezi kwenda kwa Yesu. Hata kama alijua msaada unapatikana kwa Yesu, lakini alikuwa hawezi kwenda. Alihitaji watu wengine wenye nguvu wamsaidie, waweze kumpeleka kwa Yesu. Kwa hiyo kupoza ni kuishiwa na nguvu. Kupoza unakuwa hauna nguvu, na kama hauna nguvu basi unasinyaa, unanyauka, unakuwa dhaifu na unakuwa almost useless kulingana na kiwango cha kupoza kilichopo. Unaweza ukapoza kwa kiwango ambacho basi hicho kiungo tena hakiwezi kufanya kazi yoyote, kinakuwa ni kama kiungo kisicho na faida yoyote. Kwa hiyo kupoza ni jambo baya, na kinyume cha kupoza kwa ufupi tu ni kuwa na nguvu. Ukiwa na nguvu basi unaweza ukafanya mambo yaliyo mengi, unaweza ukatekeleza kazi, unaweza ukatekeleza majukumu yako. Sasa leo tunaendelea na tafakari na mafundisho juu ya imani, na tunajifunza imani katika Mungu na nguvu zake. Imani katika Mungu na nguvu zake. Mwambie jirani yako leo tunajifunza imani katika Mungu na nguvu zake. Imani katika Mungu na nguvu zake. Haleluya. Ni kusema unamhitaji Mungu na unahitaji nguvu zake. Sawa sawa. Unamhitaji Mungu na unahitaji nguvu zake. Mungu na nguvu zake. Mwambie jirani yako unamhitaji Mungu na nguvu zake. Mwambie tena unamhitaji Mungu na nguvu zake. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari ule wa 11, Biblia inatuambia mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Ni Mfalme Daudi, mtu ambaye alikuwa na nafasi ya kipekee ya kuona au kuwa na Mungu, kuwa na Bwana na nguvu zake. Aliona Mungu na aliona nguvu za Mungu. Kwa hiyo anatuambia mtafuteni, mtakeni Bwana na nguvu zake. Hii inaweza ikatufundisha ya kwamba unaweza ukamtaka Bwana, unaweza ukamtaka Mungu, lakini usijali sana nguvu zake. Unaweza ukamtaka Bwana lakini usitake nguvu zake, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini pia unaweza ukataka nguvu za Mungu usimtake Mungu. Unaweza ukataka nguvu za Mungu, unataka kufanya mambo fulani fulani, sasa unataka nguvu za Mungu, lakini Mungu mwenyewe hauna mpango naye. Kwa hiyo ile la kwanza na ile la pili yote sio sawa. Take Bwana na utake nguvu zake. Unamhitaji Bwana na unahitaji nguvu zake. Haleluya. Anaposema mtakeni Bwana, ana maana utake asili ya Mungu, asili ya Mungu, tabia za Mungu, tabia za Mungu. Unamtaka nguvu zake, basi Mungu anapohamia kwako, Mungu anapokuja kwako ana transfer tabia zake na kuziweka kwako. Kwa kile kiwango unachoruhusu transfer, kile kiwango unachoruhusu kuhamishwa au Mungu kukaa ndani yako kinaonekana kwa kiwango ambacho umeruhusu tabia za Mungu zihamie kwako. Tunajua kwa uchache Mungu ni mpole na Mungu ni mnyenyekevu. Hiyo ni sifa za Mungu. Kwa kiwango cha Mungu unachokitaka basi kitakuwa reflected, kitaonyeshwa kwa kiwango cha upole na unyenyekevu wa Mungu ulioko ndani yako. Tunajua Mungu ni mtakatifu na maandiko yanatuambia iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Kwa hiyo unapomtaka Mungu unataka utakatifu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Unanielewa? Nyosha mkono wako kama unanielewa. Sema asante kwa Roho Mtakatifu. Sema asante kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtakeni Mungu, mtakeni Bwana. Maana yake taka tabia, taka asili ya Mungu iwe nawe. Tafuta, taka hiyo. Utakatifu ni moja ya sifa ya Mungu, sifa kubwa kabisa ya Mungu. Usitake nguvu za Mungu bila kutaka utakatifu wa Mungu. Usitake nguvu za Mungu. Mungu ni mwema. Usitake nguvu za Mungu bila kutaka kuwa mwema. Uwe mwema. Mwambie jirani yako uwe mwema. Kwa maana Mungu ni mwema. Mungu ni upendo. Unataka nguvu za Mungu, unamtaka na Bwana mwenyewe. Taka upendo. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Unamtaka, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Basi taka kuwa mwaminifu. Utake kuwa mwaminifu. Mungu ni mwenye haki. Unataka nguvu zake, tafuta kuwa mwenye haki. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ana tabia zake za asili kabisa ambazo unapotaka nguvu za Mungu lazima pia utake na tabia za Mungu. And the two, haya mawili yana uhusiano wa moja kwa moja. The two are directly related. Haya mawili yana uhusiano wa moja kwa moja kwamba kiwango cha Mungu ulichonacho ni kiwango cha nguvu za Mungu ulizo nazo. Ukiona kiwango cha Mungu ni kidogo au kiwango cha Mungu ni almost hakuna, lakini unaona kuna nguvu zinazoitwa za Mungu, basi hapo inaitisha maswali na inaitisha uchunguzi. Haleluya. Ukiona jambo kama hilo, basi kuna kuwepo na maswali na kunahitajika uchunguzi kuona hilo limewezekanaje, kwamba hatuoni sifa za Mungu, hatuoni tabia za Mungu, lakini kuna nguvu tunaiona, na hii nguvu inaitwa ya Mungu. So inaturahisishia sana tukiona tabia za Mungu, tukiona sifa za Mungu, alafu nguvu zikatokea mahali hapo, hatuhitaji uchunguzi. Haleluya. Hatuhitaji uchunguzi. Lakini tukiona nguvu na inaitwa ya Mungu, lakini tabia za Mungu hazipo, ni kutuambia Mungu hayupo, basi hapo tunahitaji kuwa wachunguzi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na Daudi anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mwambie jirani yako, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mwambie jirani yako, mtakeni Bwana na nguvu zake. Na nimesema kwamba lazima kama jambo kama hilo linatokea uchunguze, kwa sababu nguvu kama nguvu haionekani. Nguvu kama nguvu haishikiki. Huwezi kuiona, huwezi kuona kitu kimepaki pale kinaitwa nguvu. Huwezi kuona kitu kimesimama pale kinaitwa nguvu, au ukakishika ukasema hii ni nguvu. Namna hiyo haifanyi kazi. Kwa hiyo huwezi kuiona, huwezi kuishika, huwezi kuinusa. Lakini nguvu inaweza ikajidhihirisha au ikatambulika kulingana na kazi zake. Kazi fulani inapofanyika unajua kuna nguvu. Pasipo nguvu hakuna kazi inayoweza ikafanyika. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, pasipo nguvu hakuna kazi inayoweza ikafanyika. Na ukijifunza hivyo unajua sasa kwamba nguvu unaweza kusema ni kipimo cha kazi inayofanyika kwa muda fulani. Haleluya.
Nguvu ni kipimo au ni kiwango cha kazi ambayo inafanyika kwa muda fulani. Kwa mfano, una kilo 500 za kubeba au una kilo 500 za kubeba. Kilo 500, sema kilo 500. Sema kilo 500. Sasa hiyo ni kazi. Sema kubeba ni kazi. Sema kubeba ni kazi. Unatakiwa uzihamishe hizo kilo 500 kutoka pale getini kuja hapa hemani. Kwa hizo kilo 500 unatakiwa uzihamishe. Sasa, sema sasa. Sema sasa. Unaweza ukahamisha kiasi gani labda kwa saa? Saa moja unaweza ukahamisha kilo ngapi? Hiyo ndio tunaweza kutuambia kazi kiasi gani imefanyika. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akahamisha kilo 100 kwa saa. Sema kilo 100 kwa saa. Kwa hiyo kilo 500 atatumia masaa mangapi? Atatumia masaa mangapi? Atatumia masaa mangapi? Aha. Alafu kuna mwingine anaweza akahamisha kilo 50 kwa saa. Sema kilo 50 kwa saa. Kwa hiyo ili kilo 500 zihame atatumia masaa mangapi? Atatumia masaa mangapi? Atatumia masaa 10. Aha. Sawa. Sasa kuna watu wawili pale. Ulipofika ukaambiwa kuna huyu mtu mmoja hapa, hebu Riziki njoo. Riziki njoo hapa na Vincent simama hapa. Simama hapa. Na Vincent simama hapa. Vincent simama hapa. Mtu mwenye kamera anaweza akatusaidia kufanya vizuri mambo yake hapa. Sasa hawa watu wawili, kuna mmoja anaweza akabeba kilo, hatujui. Kwanza tukiwaona tu wala hatujui. Sema hatujui nguvu zao. Haleluya. Macho anaweza akakwambia huku kuna nguvu zaidi, si ndio? Lakini hapana. Hatuendi hivyo. Haleluya. Nguvu kwa kawaida hazipimwi hivyo. Kwa hiyo sasa tuna hao watu wawili wamekuja, hatujui nguvu zao. Na tumewapa kazi, kuna kilo 500, ila kuna mmoja anaweza akahamisha kilo 100 kwa saa na kuna mwingine anaweza akahamisha kilo 50 kwa saa, lakini hatujui ni nani. Sawa? Kwa hiyo hatuwezi kusema nani ana nguvu kuliko mwenzake mpaka wafanye ile kazi ya kuhamisha pale zile kilo 500, alafu ndo tutajua nani ana nguvu kuliko mwenzake, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunamruhusu kwanza, labda tunasema Riziki anza kuhamisha zile kilo 500. Anaenda pale anachukua kilo, tukagundua kwamba anachukua kilo 50. Akachukua kilo 50 kwa saa analeta. Kilo 50 kwa saa analeta. Tukamsubiri, tukafuatilia, tukagundua ametumia masaa 10 kuhamisha zile kilo 500. Kwa hiyo tukajua kwamba nguvu zake sasa ni kiasi hicho. Haleluya. Yeah. Alafu Vincent naye kule tukafuatilia mambo yake, tukagundua ametumia masaa 5 kuhamisha kilo ngapi? 500. Kwa hiyo tutasemaje sasa? Mwisho matokeo tunasemaje? Vincent ana nguvu kuliko Riziki kwa sababu ya kazi iliyofanyika. Kama sio kazi iliyofanyika, tungesema Riziki ana nguvu kuliko Vincent. Haleluya. Umenielewa? Umenielewa? Kama umenielewa piga makofi kidogo. Basi mnaweza mkarudi kukaa. Haleluya. Kwa hiyo kazi, nguvu inajulikana kiasi gani kwa kazi iliyofanyika. Kazi inahitaji nguvu, na nguvu ndio inayotuambia kazi iliyofanyika au kazi inayoweza ikafanyika ndiyo inayotuambia kuna nguvu kiasi gani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuna nguvu za kiroho, tuna nguvu za kimwili. Kuna kazi za kiroho, kuna kazi za kimwili. Kazi ya damu na nyama inahitaji nguvu ya damu na nyama. Kazi ya rohoni inahitaji nguvu za rohoni. Haleluya. Angalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8. Biblia inasemaje? Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8. Biblia inasema kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuijilia juu yenu Roho Mtakatifu. Anasema mtapokea nguvu akiisha kuijilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu Ni Mungu. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu ni Mungu. Daudi ametuambia mtakeni Bwana na nguvu zake. Na Yesu anatuambia Roho Mtakatifu atakapokuja kwako atakupa nguvu. Kwa hiyo anaendelea kuthibitisha kwamba unamhitaji Mungu ili kupata nguvu za Mungu. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili kupata nguvu za Roho Mtakatifu. Na tunasema ili tujue Roho Mtakatifu yuko kwako, tutajua, tutaangalia tabia za Roho Mtakatifu. Hatuwezi kumuona kwa macho, ila kwa tabia na mwenendo wako utatufundisha na kutuambia Roho Mtakatifu hapa yupo. Kama Roho Mtakatifu hayupo, basi hatutarajii kuona nguvu au kupata nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Pigie Bwana makofi mengi kwa ajili ya nguvu. Angalia tena kitabu cha Zaburi sura ya 28. Zaburi ya 28. Zaburi ya 28 tunajifunza somo linalosema imani katika nguvu za Mungu. Zaburi ya 28 mstari ule wa 8. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu kwa masihi wake. Bwana ni nguvu za watu wake. Bwana ni nguvu za watu wake. Huyu hapa ameshindwa kutofautisha kati ya Bwana na nguvu. Haleluya, haleluya. Anazidi kusisitiza lile la kwanza, mtakeni Bwana na nguvu zake. Na hapa anasema Bwana ni nguvu za watu wake. Hapa ni kusema Bwana na nguvu viko pamoja, huwezi kuvitenganisha. Haleluya, haleluya. Huwezi kumtenganisha Bwana na nguvu zake, ukamwambia Bwana yuko hapa na nguvu zake ziko hapa. Kwa hiyo kujaribu kutafuta Bwana bila nguvu zake, unakuwa unafanya jaribio ambalo haliwezi kukuletea matokeo, kwa sababu tayari is a wrong process. Haleluya. Tayari mchakato umekosewa. Kwa hiyo mchakato ukikosewa huwezi kupata jibu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ngoja nikwambie, maisha ni mchakato. Life is a process. Life is a process. Maisha ni mchakato. Kwa hiyo kama mchakato umekosewa, basi tunatarajia na matokeo yaliyo na makosa. Tunajua tulijifunza zamani tulipokuwa shule, tukajifunza kufanya hisabati na tukafundishwa njia za hisabati, na tukaambiwa kwamba unapofanya njia ya swali fulani, kama njia imekosewa, msahishaji anaposahisha yuko interested zaidi na njia uliyoitumia kufikia jibu. Kama swali lina marks 10, lile jibu la mwisho linaweza likawa lina alama 1. Alama zingine 9 zimegawanywa hapa katikati ili kuona kama umefuata process, umefuata mchakato, umepita njia sahihi. Kwa sababu kama ukikosea njia haiwezekani upate jibu sahihi. Tukiona kuna jibu sahihi na njia sio sahihi, tunajua hili jibu umeibia. Haleluya. Haleluya. Tunajua hili jibu limefanya nini? Limeibwa. Tunajua hili jibu limefanya nini? Kwa hiyo tunaanzisha uchunguzi wa wizi. Kama umeleta pepa, niko mwalimu pale na kusahihisha, alafu ninagundua kwamba njia uliyoipitia, njia uliyoipitia haiwezi kukupa jibu, lakini mwisho una jibu. Inabidi nianzishe uchunguzi, hili jibu lilikuja kujaje? Ninajua hapa kuna uongo, kuna udanganyifu, hapa kuna wizi hapa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maisha ni mchakato. We have to value process rather than an end. Lazima tutoe thamani kwa mchakato unaopitia kuliko jibu. Nimekwambia kama swali lina marks 10, ile alama ya mwisho, jibu la mwisho ni alama 1. Alama zingine 9 ziko hapa katikati. Kwa hiyo lazima uvalue, utoe thamani kubwa kwa ule mchakato unaopitia kupata jibu kuliko lile jibu la mwisho. Na kwa bahati mbaya, maisha mara nyingi Yanawafanya watu wajali sana majibu kuliko mchakato wa kupata yale majibu. Na kwa sababu hiyo watu wengi wanaishi katika udanganyifu, ama wanajidanganya au wanadanganya wengine, kwa sababu watu wengi wako centered kwenye jibu la mwisho bila kuangalia mchakato ulioupitia. Mchakato unajalisha sana. Biblia inatuambia utakapofika mbele ya Bwana Mungu asema matendo yako yatafuatana na wewe. Maana mchakato wako wa kufika mbele za Mungu utaambatana na wewe, na atakapofika matendo yako ndiyo yatakayosema unaenda kushoto, unaenda kulia. Sio tu kwa sababu umefika, hapana. Ni nini matendo yako yanasemaje? Haleluya. Mpigie Roho Mtakatifu makofi. Kwa hiyo Daudi anasema Bwana ni nguvu za watu wake. Hapo amefunga pamoja Mungu na nguvu zake. It's like saying that they are inseparable, hazitenganishi. And ukiona kuna namna yoyote ya kutenganisha, basi huo mchakato tayari umekosewa na majibu yake. Hata kama utapewa majibu yaliyo ambayo yanaonyesha nguvu za Mungu na Mungu vimetenganishwa, basi hapo ujue tayari kuna makosa. Kwa hiyo usiruke mchakato. Mwambie jirani yako usiruke mchakato. Mwambie thamani yako na malipo yako yanategemea sana mchakato ulioupitia. Usiruke. Mwambie jirani yako usiruke. Mwambie usiruke. Muulize umeelewa lakini? Angalia Zaburi ya 29 mstari ule wa 10, wa 11. Biblia inasema Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawapa watu wake nguvu. Kwa hiyo ni kusudi na ni mpango wa Mungu kabisa kumpa mtu wake nguvu. Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Bwana atawapa watu wake nguvu. Kati ya baraka kubwa tunazoweza tukazipokea kutoka kwa Mungu, hizi baraka unaweza ukaziweka kwenye makundi makubwa mawili. Baraka ambayo ni tabia ya Mungu. Mungu anakubariki kwa kukupa nature yake, kwa kukupa tabia yake. Mungu ni mpole, anakupa upole wake. Mungu ni mnyenyekevu, anakupa unyenyekevu wake. Mungu ni mwaminifu, anakupa uaminifu wake. Mungu ni upendo, anakupa upendo wake. Mungu ni mwema, anakupa wema wake. Mungu ni mvumilivu, anakupa uvumilivu wake. Mungu ni mtakatifu, anakupa utakatifu wake. Hiyo ni baraka ya kwanza, and the first and the foremost that has to precede all other blessings. Kwa hiyo tabia Mungu anapokubariki kwa kukupa asili yake, amekupa kitu kikubwa ambacho kama tungegundua hicho basi tungetafuta hicho kwanza. Lakini baraka nyingine inayofuatana na hiyo ni nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Baraka ya nguvu za Mungu ni baraka ya kipekee sana ambayo tunahitaji, na tunahitaji kuomba hizi baraka. Juzi tulisema kwamba ahadi ni deni na Mungu ameahidi vitu vingi. Kwa hiyo hapa tulipo kama watoto wa Mungu, kama watumishi wa Mungu, tuna vitu vingi tunadai kwa Mungu. Na Mungu ana uwezo wa kulipa madeni yote anayodaiwa, lakini wadai wake ndo wana shida. Haleluya. Haleluya. Wadai, sema wadai. Sisi tunadai ndo tuna changamoto, lakini yeye yuko tayari kutulipa. Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kudai vizuri. Na kati ya mambo ya kudai ni tabia za Mungu na asili ya Mungu. Ni haki yetu. Tunatakiwa tumdai na tumdai kwa sababu ameahidi kutupa hiyo. Lakini pia ameahidi kutupa nguvu. Ni kitu ambacho tunatakiwa tuombe, tudai, tumwambie atupatie kila wakati, kila wakati. Na tumesema kwamba nguvu unazihitaji kwa ajili ya kazi. Mungu alikuumba kwa ajili ya kazi. Haleluya. Angalia Isaya ile sura ya 40. Isaya 40 mstari wa 29 hadi wa 31. Tunajifunza somo linalosema imani katika Mungu na nguvu zake. Imani katika Mungu na nguvu zake. Isaya sura ya 40 mstari wa 29 asema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameahidi kuwapa nguvu. Mungu anapokupa nguvu hautachoka kwenye ndoa yako, hata kama ina kazi nyingi namna gani, hautachoka. Utachoka na mke wako, hautachoka na mme wako. Mungu anakupa nguvu. Maana hayo yote, kuwa kwenye ndoa, kuwa kwenye kazi, kuwa kwenye biashara, kuwa baba, kuwa mama, ni kazi hizo za kufanya, na unahitaji nguvu, tena ni nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana ameahidi kukupa nguvu wakati wote. Bwana ameahidi kukupa nguvu wakati wote. Na tena ameahidi kwamba hautachoka kwa sababu anakupa nguvu. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Nimesema kwa nini tunahitaji nguvu? Tunahitaji nguvu kwa sababu ili tuweze kufanya kazi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Unahitaji nguvu ili uweze kufanya kazi. Unahitaji nguvu kufanya kazi. Na uliumbwa kufanya kazi. Mwambie jirani yako, uliumbwa kufanya kazi. Kazi za kiroho, kazi za kimwili, kazi za akili, kazi za damu na nyama. Uliumbwa kufanya kazi. Mwambie jirani, uliumbwa kufanya kazi. Kuna kazi yoyote unafanya? Muulize anafanya kazi gani? Muulize anafanya kazi gani? Kazi ni nyingi sana. Hata leo umefika mahali hapa ni kazi, kuja kumwabudu Mungu. Haleluya. Kama ukufanya kazi yoyote wiki nzima, basi umefika mahali hapa kumwabudu Mungu, hii nayo ni kazi. Haleluya. Mpigie Bwana makofi mengi na vigelegele kwa ajili yako. Kitabu kile cha Mwanzo, fungua kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Unaelewa ninachokufundisha? Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akawaumba, akawabariki, akawapa kazi. Akawaumba, akawabariki, akawabariki manake akawawezesha. Alafu akawapa kazi. Kwa lazima tufanye kazi. Kazi za damu na nyama, kazi za kiroho, kazi za kuleta kipato, kazi za kumtukuza Mungu, kazi za kumuinua Mungu. Kazi, sema kazi. Mwambie jirani yako kazi. Umeumbwa kufanya kazi. Mwambie umeumbwa kufanya kazi. Unafanya kazi gani? Haleluya. Haleluya. Na kama nchi inahitaji watu wanaofanya kazi kweli kweli ili kujenga nchi yao. Haleluya. Unahitaji wananchi wanaofanya kazi kweli kweli ili kujenga nchi yao. Kama kanisa unahitaji watu wanaofanya kazi kweli kweli ili kujenga kanisa. Kama familia unahitaji watu wanaofanya kazi kweli kweli ili kujenga familia. Haleluya. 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 Hey. Na kuna kazi zingine ni kazi binafsi za kujijenga wewe mwenyewe binafsi. Lazima uzifanye hizo kazi za kujijenga kiroho, kujijenga kimwili, lazima uzifanye kwa sababu uliumbwa kufanya kazi. Mungu akakuumba kwa sura na mfano wake, alafu akakubariki. Kwenye kubariki mle aliweka uwezesho, kila nguvu na kila kitu kinachohitajika, alafu akatoa kazi ili uifanye hiyo kazi. Mwambie jirani yako, umeumbwa kufanya kazi. Umeumbwa kufanya kazi. Na uliumbwa kufanya kazi ya Mungu. Mazingira haya ambayo Mungu anamcommission, anampa Adam na Eva kazi, ni mazingira ya hawa watu wako kwenye ufalme wa Mungu. Kumbuka Hapa ufalme wa giza haupo, hapa shetani hayupo. Kwa hiyo hao watu aliwaumba na akawapa kazi za kufanya katika ufalme wake. Kwa hiyo umeumbwa kufanya kazi katika ufalme wa Mungu. Umeumbwa kufanya kazi katika misingi, katika kanuni, katika taratibu za ufalme wa Mungu. Hiyo ndiyo first design. Sema first design. Design yetu ya kwanza, original design, tufanye kazi katika ufalme wa Mungu. Na mwanadamu anayefanya kazi katika ufalme wa Mungu, yani katika kanuni na katika taratibu za ufalme wa Mungu, atapata furaha, atapata amani ya kazi anayoifanya. Utapata furaha, utapata amani ya ile kazi unayoifanya, kwa sababu you are operating under original condition. Unatenda kazi katika mazingira yale ya asili uliyokusudiwa kutenda. Dhambi ilipoingia ikabadilisha watu, wakatolewa kwenye ufalme wa Mungu wakaingia kwenye ufalme wa giza na wakaanza kufanya kazi katika hayo mazingira. Baadaye Yesu anakuja kuleta tena ufalme wa Mungu ili kuwarudisha watu kufanya ile commission yao, kufanya ile kazi waliopewa ya kuzaa, ya kuongezeka, ya kujaza nchi, ya kumiliki, kutiisha na ya kutawala, lakini katika ufalme wa Mungu, wakiwa na nguvu za Mungu, wakiwa na uwezo wa Mungu, wakiwa na Mungu ndani yao, wakitenda kazi za Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo Yesu anakuja kurestore, Yesu anakuja kurejesha yale mazingira ya asili ambayo mtu alitakiwa kufanyia kazi. Na anapokuja anafanya kazi zote na anarejesha yale mazingira. Lakini sasa ni hiari ya watu, aidha wafanye kazi katika yale mazingira au nje ya yale mazingira. Wengine wana opti kuendelea na mazingira ya nje ya ufalme wa Mungu, wanaendelea na hayo mazingira, lakini Mungu anawasubiri watoke huko warudi. Amesema tuzae. Haleluya, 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 haleluya. Haya mazingira yote, hizi kazi zote ambazo Mungu alitupatia hapo mwanzo, unaweza ukazifanya ukiwa nje ya ufalme wa Mungu, lakini haukukusudiwa kuzifanya ukiwa nje ya ufalme wa Mungu. Maana ulikusudiwa uzifanye katika ufalme wa Mungu ili Mungu awe pamoja nawe, ili Mungu aendelee kukuwezesha, ili Mungu aendelee kukupa nguvu. Lakini sasa unapozifanya nje ya ufalme wa Mungu, ufalme ule mwingine unakuwezesha kuzifanya hizo kazi. Unaweza ukazaa, unaweza ukazaa kiroho, unaweza ukazaa kimwili, unaweza ukaongezeka kiroho, ukaongezeka kimwili, unaweza ukaijaza nchi, unaweza ukatiisha, unaweza ukatawala, lakini ukiwa nje ya ufalme wa Mungu. Hayo yote itakuwa ni kama anasema nini? Anasema kama kukimbiza upepo. Maana mwisho matokeo yake hayawezi kukusaidia. Maana Mungu mwisho kabisa anakuja kutuuliza kwamba sasa okay, mazingira yaliharibika, lakini baadaye nilitengeneza. Kwa nini hukukubali kurudi kwenye mazingira? Ili kama ni kuzaa, uzae katika mazingira ya ufalme wa Mungu. Kama ni kuongezeka, uongezeke katika mazingira, maana kwa taratibu na kanuni za Mungu. Wewe ukaendelea na taratibu zako. Mwambie jirani, hakikisha uko kwenye ufalme wa Mungu. Mwangalie jirani yako wa kushoto na kulia, muulize uko kwenye ufalme gani? Muulize uko kwenye ufalme gani? Unazaa kwenye ufalme gani? Unaongezeka kwenye ufalme gani? Unaijaza nchi katika ufalme gani? Unatiisha ukiwa ndani ya nani? Unatawala ukiwa katika ufalme gani? Amekupa majibu? Amesemaje? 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 Pigia Yesu makofi kama kweli hiyo ni kweli, shangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Sema imani katika nguvu, katika Mungu na nguvu zake. Imani katika Mungu na nguvu zake.